Bwana kwa ajili ya wimbo. Wakati tuingia hatua ya pili, nataka kuweka msingi juu ya namna ya kuwa kwenye maombi ambayo itatusaidia maombi yetu yaweze kuwa na thamani. Maombi yetu yaweze kuwa na thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome kitabu cha Mathayo Mtakatifu 17:20-21 ili tuingie tuangalie kuyapa uthamani maombi yetu haya, ili uweze kuwa mwombaji ambaye hutatamani ukose katika maombi haya. Tamani uwepo ili uyatendee haki hayo maombi. Mathayo 20, Mathayo 17:20 pale. Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala haitakuweko neno lisilowezekana. Mstari 21 ambao ndio mstari wetu. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kuomba. Na namna hii, mstari 21, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Tulishaomba, nadhani tuendelee. Mambo ya kuzingatia wakati kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nahitaji wakati wa maombi mawazo yako yote uyapeleke kwenye maombi haya. Muda mwingi wako huu, muda mwingi uwepo mbele za Bwana, kwa sababu huu muda wa maombi ambao tuko hapa utakwenda umeshika hatima yako, umeshika mambo makubwa ya kwako, umeshika mambo ambayo yatakusaidia katika maisha yako. Maombi haya na muda huu una mambo makubwa katika maisha yako ambayo yatakuvusha. Kwa hiyo kama maombi haya yatabeba mambo yako makubwa ya kukuvusha katika maisha yako na ukaacha kuomba, utapoteza mambo yako makubwa ambayo yangekuwa yamekuvusha, yamebeba hatima, mustakabali wako wa kufanikiwa na kusonga mbele. Kwa hiyo usifanye mchezo wakati wa maombi haya. Usipoteze nafasi hii ya pekee ambayo Mungu amekupa, kwa sababu nafasi hii ya maombi inaenda kukutengenezea jambo kubwa kwenye maisha yako ambayo itakusaidia katika maisha yako. Kwa hiyo inabidi wekeza kwenye muda huu wa maombi, usipoteze, wekeza sana muda wako na mawazo yako. Kwa hiyo usije ukapoteza, kwa sababu unaweza ukasema ni katika maombi, lakini ukawa na maombi ya maneno ya kusema, sio maombi ya vitendo. Hiyo haitakusaidia, itakuwa ni maneno yako tu, hayana kitu. Lakini kama utautendea kazi, utatendea kazi na kufanya kazi, haya maombi yatakuwa na maana sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo basi jitahidi kujua hila za shetani unapokuwa katika maombi yako. Jitahidi kuzijua hila za shetani. Shetani atajitahidi akupotezee muda. Shetani atajitahidi akuletee sababu za kupoteza muda usio na muda. Utashangaa mtu anashindwa kufika kwenye maombi, hana sababu yoyote, au ataletewa vitu ambavyo vinaonekana vya thamani ambavyo unavitafuta sana siku zote, ulivitafuta ukuviona, lakini atakuletea saa ya ibada ya maombi itokee dili na mipango mbalimbali ushughulikie, ili maadamu akukwamishe usifike kwenye maombi. Atakuletea njaa kali ambayo haijatokea, na atakuletea watu wa kusaidia wakupe chakula ili uharibu maombi. Ukitambua hilo, jua ni hila za shetani, zipinge na zishindwe katika jina la Yesu Kristo. Utashangaa watu hawakupagi chakula, ukaribisha soda, wala hawai karibu na wewe, lakini kipindi cha maombi hii wa karibu sana, wanakuletea chakula kizuri.
Yesu alipokuwa katika maombi, shetani akasema, utakaje na njaa? Njoo tule mikate, nikupe mikate, ule mikate. Akasema mtu hataishi kwa mikate tu, taishi kwa kila neno toka katika kinywa cha Bwana. Hata watu wakiwaambia usifunge, usiombe, utamwambia mimi nitaishi kwa neno la Bwana, niko kwenye maombi, naishi kwa maombi. Kipindi hiki ni cha kuishi kwa maombi, kutafuta uso wa Bwana. Kipindi hiki ni cha thamani kwako, cha kutengeneza muujiza fulani unaotokea kwako. Sema amen. Kwa hiyo usifanye mchezo. Kwa vitu vingine tatokea vitu mbalimbali na mipango mbalimbali. Ujue ni ile sema, zilikuwa wapi siku zote kukutokezea? Zilikuwa wapi kufanya hivyo? Kwa nini nakuja wakati wa maombi? Utatokea uchovu usio wa kawaida ambao hujaupata ili mradi uweze kuharibu maombi. Utasikia uchovu na mateso na vichukizo na kuona mateso yote haya ya nini, shida zote hizi ya nini? Jua ni hila za shetani. Sema tutapambana na uchovu, si uchovu, tutapambana niendelee kukaa ndani ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haya ni maandalizi wakati wa maombi. Ni maandalizi ya kujichunga sana na kuangalia sana ili uweze kudumu katika maombi, umalize salama maombi haya, nikupe dozi ya kusaidia kusonga mbele. Hata Elia alimwambia inuka ule, safari yako ni ndefu huko mbele, hamna kula. Kwa akamweka sawa. Tatu tuwekane sawa kabla tuendelee na maombi hapa, ili uyathamini ya maombi. Na nitakwambia vitu hapa ambavyo itakusababisha kwamba usipuuze, usipoteze nafasi ya pekee, uisimamie hasa, kwa sababu ina vitu vyema. Maombi haya yamebeba vitu vya kwako vingi vizuri ambavyo vinatakiwa vipatikane katika kipindi hiki. Shetani hatapenda kipindi uwe nacho kizuri, kwa sababu kipindi kina vitu vyako, kuna baraka zako, kuna miujiza yako. Sema amen. Wakati wa kipindi hiki cha maombi unatakiwa uwe mahali pa utulivu, kwa sababu tunaingia kwenye maombi, kuna mambo ambayo yameshindikana, haikuwezekana. Yesu ametuambia twende tukafunge kuomba, hata yeye mwenyewe aliingia kufunga na kuomba. Kuna mambo mengine yanahitaji ili kukamilishwa, yanahitaji kufunga na kuomba, sio yaliyoshindikana tu. Haleluya. So hata mengine si kwamba tu yaliyoshindikana, hata mengine yanahitaji ili iweze kuwa na viwango vizuri na ufanisi mzuri, yanahitaji kufunga na kuomba. Hata Yesu mwenyewe mengine wakati anajiandaa kwanza kufanya huduma, sio kwamba alishindikana, lakini kiwango cha kuweza kulibeba lile jambo kwenda kufanya huduma lilihitaji kufunga na kuomba. Kuna mambo mengine yameshindikana, tutafunga na kuomba ili yatokee. Kuna mambo mengine yanahitaji kutoa gharama ya Tafute mahali pa utulivu unapokuwa. Uwe na muda wa utulivu. Uwe na muda wa utulivu. Nisomee pale uliopata.
Mathayo 6:6.
Amen.
Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukisha kufunga mlango wako usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza.
Rudia tena.
Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukisha kufunga mlango wako usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza.
Amen. Unaona siri? Baba yako wakati umekaa mahali pa utulivu kama hapa hekaluni mwa Bwana, uko mahali hapa, ndio mahali pa utulivu, na pengine mahali pengine nyumbani kwa nyumbani mahali pa utulivu. Hata kama ukifanya kazi, saa ya ibada lazima tutenge saa ya utulivu. Itakuwa saa 10 kwetu hapa, mahali pa asili itakuwa saa 10 mahali hapa. Mahali petu pa asili itakuwa wakati wa usiku. Mahali petu pa asili tutakusanyika nyumbani mwa Bwana. Yesu alikuwa na mahali pake pa asili, alikuwa anaomba na wanafunzi wake. Hata alikaa mahali pale katika bustani ya Getsemani, akawa mahali pale, mahali pa asili. Tafuta mahali pa asili. Mahali pa asili ni hapa kanisani. Kila saa 10 pawe na siri ya Bwana, na watu wakiingia mahali hapa wapokee siri za Bwana na mahitaji yao. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio utakuwa na muda huo, uwe na utulivu. Na kama utakuwa mahali pa siri hapa, ndipo utasema na Mungu. Sasa Mungu wakati huo uko kufunga na kuomba, ndipo ataachilia vitu ambavyo vimepangwa. Sasa tukiingia kwenye maombi hapa, kuna vitu ambavyo Mungu anataka kupatia. Tulimuona Zekaria, Mungu alisema naye mambo makubwa alipokuwa hekaluni wakati wa utulivu. Alipokuwa Luka 1 mstari wa 9 pale. Luka 1 mstari wa 9. Alipokuwa katika mahali pa utulivu, hata Elia wakati mwingine alipokuwa wakati wa utulivu, ndipo aliweza kuweza kusema naye juu ya mvua na kutokea muujiza. Wakati wa utulivu, wakati hekaluni. Mara nyingi kwa hekaluni Mungu atasema na wewe, utafanya vitu mbalimbali na hatima yako na mambo mengi yaliyo ambayo Mungu anataka kutendea yako ndani ya maombi tutakayokwenda kuomba. Nisomee pale.
Luka 1:9.
Amen.
Kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kula ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba.
Mpaka 14, soma kwa haraka.
Na makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje saa ya kufukiza uvumba. Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia. Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeth atakuzalia mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yohana. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Zakaria alikuwa hekaluni. Alipokuwa hekaluni ndipo Mungu anatokea kumtokea, ndipo anatokewa na malaika na kumwambia mambo ya kwenda kufanya, mambo ya kutekeleza mahali pa utulivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Natakia watu ambao watakuwa katika maombi na utulivu nyumbani mwa Bwana, umewahi kwenye ibada, akutokee malaika, akutabirie na akutamkie baraka na akuambie mambo ya ambayo unaenda kupokea katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Utulivu, akamimina roho. Alipomimina roho, Mungu akasema naye kwenye hekalu kwamba umepata mtoto, majira kama utapata mtoto. Nazo habari njema utapoingia kwenye hekalu la TG Neema, Bwana lazima atasema kitu kama ni mwaminifu. Hata kuacha uzipite siku 40 asikusemee kitu kikubwa maishani mwako unachokitafuta miaka nenda rudi. Safari hii lazima Bwana aseme na wewe na kitokee katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amen, sema amen, sema amen, sema amen. Haleluya, haleluya. Ahabu alikuwa anakaribiwa na kifo, alipopiga maombi yake akafunga na kuomba, Bwana akasema nazuia mauti juu yako, kutakuwa na usalama. Kuna vitu vitazuiliwa katika siku 40 hizi za maombi. Kuna vitu vibaya vilipangwa vitazuiliwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unafunga na kuomba, unalitia jina la Bwana, shetani hapendi ufanikiwe. Shetani hatapenda ufanikiwe, atakutegea mitego. Ujisikie maombi kama ni mateso. Lakini mtu ambaye amejua shida hii, akiwa na mateso na shida, ndio raha ya ndoa, unatunga mimba ya muujiza wako. Haleluya. Wakati unaona unachoka na nyong'onyea, una ugumu, unaona kwamba una mateso, tumbo linauma, macho mpaka na shida, nakwambia hapo ndio unatengeneza muujiza wako. Unapokea kile unahitaji, ndipo unainuliwa. Haleluya. Oh, wakati tunaacha kula, tunaacha asubuhi kula supu, tunaacha kula mandazi na chai asubuhi. Haleluya. Haleluya. Tunaacha kula mchana, wali na samaki, tunapenda nini? Naacha kula hivyo. Naacha kula hivyo. Ile kitendo cha kuacha kunywa maji, kile kitendo cha kuacha kula vile ndio gharama ya kutengeneza uponyaji wako. Ndio gharama ya kufungua muujiza wako. Ndio gharama ya kutunga mtoto wa Hana anapata mtoto. Ndio nafasi ambayo mbingu zinafunguka pale. Ile supu umeiacha kunywa asubuhi ndio inafungua mlango wako wa kuinuliwa. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Inaacha kula wali, sina ugali, nyama choma, unaacha pale, ndio mbingu zinatokea, pesa zinatokea, ajira zinatokea, heshima inatokea, upako unatembea. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wenzako anakula chakula kile, unasema mimi nakula muujiza wangu. Niko mbele za Bwana. Natengeneza muujiza. Unaposema mimi nimechoka, nasikia vya ninywe supu, ninywe hapa, unakula muujiza, yani unapoteza. Yaani unakula supu tu. Ile kula tu supu unapoteza. Hujapata habari za Esau alikula dengu siku moja, alipoteza nini? Alipoteza uzalio wako wote wa kwanza. Unapoteza uzalio wako wa kwanza kwa ajili ya supu, kwa ajili ya wali, kwa ajili ya tukaranga lote na sukari na lambalamba wakati umefunga na kuomba. Wewe unapoteza, utakuja kujutia baadaye. Shetani anachukua zile muujiza, lakini unapokuwa umeacha kula, unajitengenezea uzalio wako wa kwanza ambao umebeba muujiza wako katika maisha yako. Sema amen, sema amen. Unajua Esau alipoteza uzalio wa baraka zake za miaka mingi alipoteza, na Yakobo akachukua. Tendo la kula tu ugali ule ambao umefunga, unapoteza kitu kikubwa maishani mwako. Huwezi kufananisha maombi ya kufunga na ugali, huwezi kufananisha na kile Mungu anaenda kukutendea na jambo ambalo Mungu anaenda kukufanyia. Mungu kuacha kwako kule tu kula na kunywa, Mungu anakutendea jambo kubwa la muujiza zaidi ya mara elfu mara elfu ya ugali, zaidi ya mara milioni ya chai, zaidi ya yeye. Kuna kitu kizuri zaidi ya mateso yale, zaidi ya mateso kuna kitu kizuri kinatengenezwa kwa sababu yetu ya kuweza kufunga na kuomba. Hivi hujaona Adamu alikula chakula siku moja tu akapoteza baraka, akapoteza uhai, akapoteza siku za kuishi zikapungua, akapoteza baraka, akawa mbali na Bwana. Kula tunda siku moja.
Uchague tu ugali unaong'ania kula, uridhishe mwili, alafu unakosa baraka zingine na heshima zingine. Kwa sababu tu hiyo, watu ambao wajua siri ya funga na kuomba, atakuona shetani unayemshawishi kula, kama kuna roho inasema umeshindwa, uwezi. Hiyo ni roho ambayo inakukatisha muujiza wako, inaiba hatima yako na maisha yako iliyoshirikia katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo mtu asikudanganye ukapoteza, ukaacha huu muujiza. Sisi ukapoteza. Yaani badala ya kupunguza unatamani uongeze. Mtu anayefahamu kile kiko mbele yake kinachokwenda kutokea. Haleluya. Yule mtu ambaye anafahamu kinakwenda kutokea, hebu Mungu akikufunulia kile kiko mbele ya maombi haya akuonyeshe, alafu mwambie kula hapa, utamuelewa. Ila kwa sababu hujajua kile kiko mbele, ndio unatamanisha kama ule tu leo. Maombi haya ni gharama ya kununua miujiza yetu na haki zetu na kuinuliwa kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni gharama ambayo tunaitoa kwa ajili ya kulipia yale ambayo tunataka Mungu iweze kutokea. Kwa hiyo mtu asije akakudanganya katika ili kwamba au mimi sikudanganya au shetani sikudanganya. Kwambia kula bwana, kula na njaa sana, badilisha nini haya, utakataa, utabaki simama, simamia maombi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sema maombi haya ni thamani sana, yaendelee kuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na vitu vyote ambavyo Mungu amekusudia katika maombi haya isikupite. Isikupite hata kimoja ukavikamate. Ungeonyesha katika ulimwengu wa roho kuna vitu ambavyo vinapita juu yako, ni vya kwako vinapita, lakini maombi haya yatavinasa, vitasimama, vitakushukia, vitakuwa vya kwako. Haleluya. Oh, naombea kila mmoja atakaye mwaminifu katika maombi haya, kila mahitaji yaliyoko katika maombi haya, kila ambacho kinatengenezwa, kile ambacho kimeandaliwa kwa ajili yako, kile ambacho kimetengenezwa kwa ajili yako, kile ambacho Mungu amekuandalia kwa washindi, kwa ambao watakutembea kama, basi nakuombea kwa Bwana ukakipokee katika jina la Yesu, wala kisikupite katika jina la Yesu. Na kikupata mateso utaona sio kitu, njaa sio kitu, chochote sio kitu, bali muujiza ule ni kitu, kwa sababu unaona ni ya thamani. Kwa hiyo mtu ambaye namna hiyo atakuwa mtu mwombaji, tena hatatamani kupunguza wala hatamtegea mtu, kwa sababu ukitegea unajitegea mwenyewe, unajipunguzia mwenyewe baadhi ya vitu. Ukifanya bidii unajiongezea mwenyewe. Hiyo ni siri yako mwenyewe. Kwa hiyo Mungu ataangalia jinsi ulivyokuwa na msimamo na jinsi ulivyomtafuta Bwana. Kwa watu ambao wanajali sana miujiza, matendo makubwa, basi wataenda kumuomba Bwana tena kwa kuzidisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maombi haya yamebeba mambo muhimu ambayo unayahitaji wewe na umeyatafuta muda mrefu. Maombi haya ndio yamebeba hivyo vitu, yameshikilia hivyo vitu, yako hapo, nayo yanakusubiri wewe. Yaani utakapotamka tu hivi umepata kibali kuwa kuomba, ndio yanakuwa ya kwako. Tukiomba sawa sawa na mapenzi ya Bwana, huu ndio ujasiri tulionao. Tukiomba sawa na mapenzi ya Bwana tunapokea zile haja. Kwa hiyo yale yote ambayo mahitaji yako makubwa katika mahitaji yako, katika maisha yako, yako ndani ya siku hizi. Hizi siku naomba uzitengenezewe mwenyewe. Sema ni muujiza wa hatima zangu. Mwambie Mungu ni siku za miujiza yangu, ni siku za mafanikio yangu, ni siku ambazo zimebeba hatima yangu, ni siku zimebeba miujiza, ni siku zimebeba vitu vyangu. Hizi siku sio siku za kawaida, takuwa siku za thamani, siku za kusema na Bwana, siku za kupewa, siku za kuinuliwa, siku za kuguswa, siku za kuondolewa huzuni, siku za kuondolewa mateso, siku za kupokea kila haja ya mahitaji yako iliyokutesa muda mrefu. Ndiyo siku ambayo Mungu atakwenda kusema na wewe. Zakaria kaendelea Ili kuweza kutunza maombi. Ndipo mtu hutalazimishwa kwenye maombi. Ukijua uthamani wa haya maombi haya ya kufunga na kuomba na hatima ya kufunga na kuomba, hutaacha kwenda kuomba wala utaona mateso. Maana unasema Mungu nateseka. Ukiona unaumia umechoka, unasema Mungu nimechoka kwa sababu muujiza wangu na usubiri. Unakutana na nini na tamaa unapata, unasema Mungu sili chakula kwa sababu na subiri muujiza wangu. Unateseka, unasema asante Yesu ninapoteseka. Alafu ngoja nikwambie, unapoteseka sana, unaumia sana, wewe maombi yako yana kitu kikubwa. Sasa shetani anataka kutesa ukiacha. Ukiona uteseki, maumivu haumii, unashangaa umeshiba shiba, ujue sio sana. Lakini ukiona unateseka, unachoka, unatembea mpaka umechoka, ujue kuna kitu. Yesu alikuwa anatembea anapapasuka, but amefunga siku 40. Joka linakuja anapapasuka, lakini akitokea pepo alikuwa anapata shida. Unateseka, lakini ndio gharama kubwa inalipwa ya muujiza wako. Muujiza wako wa siku 40. Upe tu nguvu 40 ya muujiza wangu. Tutaipa jina 40 ya muujiza wangu. 40 ya mwarobaini wangu. Haleluya. Haleluya. Leo tutaweka msingi huo. Tutaweka msingi huo wa kwamba Bwana tusaidie, tusizuiliwe na kitu chochote